Baada ya vyombo vya habari kuripoti familia ya Helen Hongoli na mwanaye Safari Gidale, wakazi wa kijiji cha Imbilili Juu, kata ya Sigino, wilayani Babati mkoani Manyara, walikuwa na nyama kubwa sehemu ya uso pamoja na mtoto wake kuwa na nyama kubwa upande wa kushoto wa kifua chake, kuomba msaada kwa jamii ya Watanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona familia hiyo, alitoa maelekezo kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kupitia Wizara ya Afya ili familia hiyo ipate matibabu. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi ameshukuru serikali kwa kuwawezesha wagonjwa hao kufika katika hospitali hiyo, huku akieleza jinsi alivyopokea maagizo ya wagonjwa hao.
Kwa leo tumefika hatamu ya kwamba tumekifanya kile ambacho kinawezekana wangeweza kufanyiwa sehemu yote duniani, hii plastic surgery. Na sasa hivi tunataka kuwapa ruhusa ili waweze kurudi kuendelea na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo kikubwa hapa, kwanza kwa moja ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kuwezesha hawa kuja, lakini na kutuwezesha sisi kama hospitali ya taifa kuwa na uwezo, wataalamu na vifaa vya kuweza kufanya upasuaji kama huu. Kwa rai yetu kubwa kwa Watanzania ni vitu viwili tu vikubwa. Yoyote mwenye mgonjwa wa aina hii, tusikimbilie kusema labda jirani, rafiki na nini ndo aliyesababisha. Hapana, tutalieleza kitaalamu, ni magonjwa yanaonekana kokote duniani kule na tiba yake definitive tunaita kitaalamu haipo, lakini kuna kitu tunachoweza kukifanya kumrudisha mtu katika muonekano ambao ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa huko mwanzo na kumfanya yeye mwenyewe aweze kupata ile quality of life ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hilo ni moja kubwa, lakini la kwangu kubwa kwa niaba ya hospitali yote, tunashauri sana wananchi wakate bima za afya, kwa sababu gharama za hospitali ni kubwa. Ukija hapa tutakupa gharama ya matibabu, lakini ukiwa na bima, na hasa huko tunakoelekea kwenye bima kwa wote, universal health coverage, waandishi mtusaidie.
Licha ya kufanyika kwa operation hiyo, mtoto wa Helen Safari Gidale ameeleza namna ambavyo ugonjwa huo ulikuwa ukimkwamisha kufanya shughuli zake.
Ilikuwa bado ni kubwa tu, lakini haijafikia hatua ilivyokuwa sasa hivi. Ikawa inanivuta upande mmoja na pinde upande huu, na nikaendelea hivyo hivyo. Ilipofika 2015 ikaja ni kama vile inachoma sindano kwa ndani mishipa. Sasa nikaendelea kukaa hivyo hivyo, kafikiria nifanyaje. Kaja hii 2022 kaja mwandishi fulani wa Manyara FM, ndo kaja kwa mama, akaja pale kwa mama akamnani, akamuuliza mama yuko hapa, mama mdogo, akawa ndo mimi nilikuwa sipo kwa mama, nilikuwa niko kwingine. Sasa nikaitwa nikaenda kufanya taratibu ya kuomba msaada, kufanikiwa.
Daktari bingwa wa upasuaji rekebishi Dr. Ibrahim Mkoma kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili anaeleza jinsi alivyowapokea wagonjwa hao, huku akisema kuwa licha ya kupunguza uvimbe huo, uwezekano wa wagonjwa hao kurudi katika hali ya kawaida bado upo.
Sio mara ya kwanza tumeshaanza kufanya hizo operation za wagonjwa na matatizo kama haya kwa muda sasa, tangia kitengo chetu cha plastic surgery kimeanza, na especially baada ya sisi kuhitimu masomo haya ya udaktari bobezi kuhusu tasnia hii ya plastic surgery. Kwa hiyo si mara ya kwanza.